Ni hatari sana kwa mtu wa level ya chini anapopewa kibali kwenda juu, kuinuka juu moja kwa moja, ghafla kumtawala yule alikuwa anafanyaje? Anamtawala. Hatari. Watu hawajui hilo, watu wengi hawajui hilo. Mambo haya sio kwamba msomi ndio anatakiwa kuyajua, au sio kwamba mtu ambaye hajasoma ndio anatakiwa kuyajua. Wote ambao hawana ufahamu, hekima ndani yao, hawawezi kuyajua kama Roho hajawapa na kibali ya kuyajua. Utasoma, unasoma, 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 unaenda unasoma mpaka unajua, unasoma hata taifa nzima, dunia nzima unasoma, lakini kama Bwana hajatia mambo haya, hekima hizi ndani yako, huwezi kuelewa. Unaweza kusema labda wewe hujasoma ndio kwa maana huyajui mambo haya, au kwa sababu wewe ndio umesoma ndio kwa maana unajua mambo haya, au ndio kwa maana huyajui mambo haya. Hapana, ni hatari sana. Watu wengi hawajui jambo hili, hawagundui, au wengine wanajua wanapuuzia. Lakini nakwambia leo kusema ni hatari kubwa sana. Husababisha mapigano mtu huyo ya madaraka. Huyo mtu anapopewa nafasi husababisha mapigano ya madaraka. Anaweza akawa mkali, mzalimu kwa walio chini yake mtu huyo, huyo mjakazi. Sio kama unanielewa. Uleta huyo mtu uleta huyo mtu uleta uhasama. Huyo mtu uleta uhasama wa kijamii. Huyo mtu kwa mfano, kama kati ya tabaka au familia, huyo mtu mjakazi anapopewa madaraka au nafasi ya kurithi bibi yake, namaanisha kuwa mtu wa level ya chini, wa hali ya chini, fukara au maskini wa hali ya chini, au mtu ambaye akili zake ni maskini, wa akili, wa fikira, wa elimu, wa ufahamu, anapopewa nafasi, huyo mtu husababisha mambo hayo niliyokutajia. Kwenye familia ni hatari sana, kwenye ukoo ni hatari sana, kwenye jamii ni hatari sana, kwenye nchi zetu, kwenye dunia, ulimwengu ni hatari sana mtu huyu kupewa madaraka. Ni hatari sana. Mabadiliko na nafasi au daraja yanahitaji busara na heshima, sio kulipiza kisasi au kiburi. Unapopewa nafasi, muombe busara, omba busara kwa Mungu. Unapopewa mabadiliko katika hatua zako zote, sio kwamba ndio umepewa na kipaumbele cha wewe kutimiza chuki, maovu ulionayo ndani yako. Mambo haya wengi wameyafanya katika familia, katika nchi, katika mataifa. Walipopewa nafasi wamefanya mambo ya ovyo yanasababisha mpaka leo nchi zingine zinapitia wakati mgumu. Walipopewa nafasi wamesababisha kulipa kisasi, kulipiza kisasi kwa ajili ya kutokuwa na hekima za kimungu. Bwana atuweze sana. Mambo haya manne ni hatari sana kwenye mataifa. Mataifa mengi mengine yaliporuhusu mambo haya kuyapa nafasi, hapo walipokubali mambo haya kuwaingilia ndani yao, leo hii wanapitia wakati mgumu mno, wakati mgumu sana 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 mno mno mno. Ni kwa sababu ya mambo haya manne tu. Yawezekana waliruhusu mambo yote manne ndani yao, au wakaruhusu jambo moja tu ndani yao, lakini hilo jambo leo hii ni hatari kwao sana, ni hatari. Haleluya, ni hatari mno. Bwana atuweze sana, Bwana atuweze sana, mtu wa Mungu. Ni hatari mno sana. Unapopata nafasi katika mambo hayo, ukichunguza ukagundua ni yapi ambayo